Maamuzi ni magumu lakini ndo yanahitajika. Chaguo liko wazi. Ni maneno ambapo yameweza kuandikwa na wadau wa soka baada ya kile ambacho kinaelezwa Mzize ameamua kukiamua yeye. Inaelezwa kwamba striker chipukizi Clement Mzize yupo kwenye maamuzi magumu ya maisha yake ya soka baada ya kung'aa akiwa Yanga, ikisemekana klabu imeamua kumwongezea mshahara hadi milioni 45 kwa mwezi ila tu aweze kusalia ndani ya Yanga. Huku ikumbuke Mzize alikuwa mchezaji mzao wa pili wa ndani anayelipwa zaidi nyuma ya Feisal Feitoto anayepokea milioni 50 na Azam. Sasa chaguo liko wazi, abaki Jangwani na afurahie hadhi ya kuwa miongoni mwa wazao wanaolipwa juhudi juu zaidi, au aende Esperance de Tunis na kuanza ukurasa mpya, ajiunge na mastaa wa Kitanzania waliowahi kucheza nje kama Mbwana Samatta, Simon Msuva na Novatus Dismas. Hivyo Mzize anaweza kuchagua mwenyewe ni lipi ambalo anaona ni bora na maamuzi hayo ni ya kwake mwenyewe. Hii ni baada ya Clement Mzize kuweza kupewa takribani ofa takribani ya nne ambazo ameweza kupewa ambazo zina mshahara mnono, ambapo ofa ya kwanza ilikuwa ni ile aliyopewa na timu kutoka Qatar, ambapo ofa hiyo iligonga mwamba kwa kuwa walitaja kwamba uhamisho wa ada yake, yani signing fee, ilikuwa ni takribani dola za Kimarekani 900,000, lakini baadaye dili hilo lilikwama baada ya klabu hiyo kutokuonyesha ushirikiano na juhudi za kutaka mchezaji huyo aweze kwenda nje. Baadaye wakaja Esperance de Tunis ambao waliweza kutoa donge nono kwa ofa ya takriban dola za Kimarekani milioni 100,000 ambayo ni sawasawa na bilioni 2 kama na pointi 5 hivi, ambapo huku akiwa anampa ofa na bonus na mshahara wa takriban milioni 70 na kitu, huku wengi wakieleza kwamba inatakiwa achague yeye ni awe Mtanzania anayelipwa, yani mzawa wa juu zaidi baada ya kuongezewa mshahara na klabu ya Yanga huku akiwa Tanzania, au aenda kaungane na mastaa wengine ambao walishawahi kucheza nje ya Tanzania akiwemo Simon Msuva, lakini Mbwana Samatta, Novatus, lakini na wengine akina Himid Mao ambao waliweza kucheza kunako timu za nje. Hivyo uchaguzi ni wa kwake, ni wapi anaweza abaki Tanzania au aende nje. Ndio maana unaitwa ni maamuzi magumu.